Karibu kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa kusubscribe, kulike na kucomment pia. Mama asimulia kauli ya mwisho ya watoto wake wawili waliofariki ajalini Mtwara. "Bye daddy, bye mami." Hayo ndiyo maneno ya mwisho walioyatoa watoto wawili wa familia moja waliofariki dunia katika ajali ya basi iliyoua watu 11 wakiwamo wanafunzi tisa. Wakiwaaga wazazi wao kabla ya kuondoka nyumbani kwenda shuleni, akisimulia kwa uchungu, Stella Yohana ambaye ni mama wa watoto hao wawili amesema kuwa hiyo ndiyo ilikuwa tabia yao, na asubuhi baada ya kuwaandaa walikwenda kumwaga baba yao kabla ya mama huyo kuwapeleka kwenye gari la shule ya msingi ya King David. Stella ambaye ni mkazi wa Mtwara mjini amepoteza watoto wake wawili katika ajali hiyo ambayo imetokea asubuhi Jumanne Julai 26, 2022 eneo la Mji Mwema, kata ya Mikindani, Mtwara mjini, wakati watoto wakipelekwa shuleni. Waombolezaji wakiwa nyumbani kwa Stella Yohana eneo la Peninsula Mtwara mjini, ambaye amepoteza watoto wake wote wawili, Johari mwenye umri wa miaka 7 na Emmanuel mwenye umri wa miaka 5 katika ajali ya gari la shule ya msingi ya King David. Ukimwona katika picha akishindwa kujizuia dhidi ya maumivu aliyonayo, alijikuta akilia akilia akikumbuka namna alivyoagana na watoto wake pekee kwa mara ya mwisho asubuhi baada ya kuandaa. Huwa wakiwa wanaondoka huwa wanasema "Bye daddy, bye mami, kwa heri baba, kwa heri mama." Hivyo ndivyo wamezoea. Siwezi kuelezea uchungu wa mwana ujuaye mzazi, amesema. Stella amesema mtoto wa kwanza na umri wa miaka 7 ambaye yuko darasa la kwanza na wa pili wa kiume ana miaka 5 yupo pre-unit. Watoto hao huchukuliwa na gari saa 12 hadi saa 12 na dakika 15 asubuhi, jambo ambalo humfanya kuwaamsha na kuwaandaa mapema. Amesema hadi ajali hiyo inatokea hakuwa na malalamiko juu ya ubovu wa gari wanalotumia watoto, huku akieleza kwa siku za nyuma suala hilo liliwahi kutokea. Akizungumzia chanzo cha ajali hiyo, kaimu kamanda wa polisi wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara, Nicodemus Katembo alisema ni gari kufeli kwa breki kisha kutumbukia shimoni. Katembo amesema gari hiyo aina ya Hiace ilifeli breki na kumshinda dereva kisha kuingia kwenye mteremko na kusababisha wanafunzi nane na watu wazima wawili akiwemo dereva kufariki dunia na majeruhi zaidi ya 18. Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara Dr. Hamadi Nyembea amesema amepokea majeruhi 18. Hata hivyo, mwanafunzi mwingine alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu na kufanya idadi kuwa 11. Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Ni kuombe kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu habari zetu. Haya na mengine mengi uendelee kuyapata kwetu. Asante na karibu.